Anatamani kuja kuwa rais wa nchi. Tumpigieni makofi Mheshimiwa Rais mtarajiwa. Jamani, huyu anataka kuja kuwa rais. Umeokoka?
Ndio baba.
Na anataka kuwa rais wa Tanzania.
Ndio baba.
Ukiwa rais, unazijua kondom?
Nazijua.
Kondom Anatumiaga watu wetu hawa, si ndio?
Ndio. Ndio.
Ukiwa rais, kondom zitakuwepo hazitakuwepo?
Nitakuwepo.
Zitakuwepo.
Ndio.
Walikuwa wanakusikiliza lakini umeona huo ugumu? Umeona huo ugumu? Umeona huo ugumu? Wewe kuwa rais? Umeona huo ugumu wewe mlokole kuwa rais wa nchi? Watu wanataka kondom. Wewe hutaki sawa, mimi sitaki sawa, ila kuna watu wanataka. Na wewe ndo rais, unatakiwa usaini ziingie. Na sio ziingie, unazikuta zipo. Kwa hiyo wewe kama mlokole umeamua, umepewa nafasi, umekuwa rais. Kama utafuta vitu utavimaliza ambavyo walokole hawavitumii. Ukiwa rais utaruhusu sigara watu wavute?
Taruhusu.
Lakini si umeokoka jamani? Mmemsikia mlokole? Kasema akiwa rais sigara inafanyaje? Ataruhusu sigara iendelee. Sio kwamba haipo, iendelee. Haya, ukishakuwa rais mlokole, utaruhusu guest watu waendelee kwenda kuingia kule?
Ndio. Taruhusu kama kawaida.
Utaruhusu kama kawaida?
Ndio.
Walokole wanakusikiliza. Lakini ukiwa rais utaruhusu watu waende klabu?
Taruhusu.
Utaruhusu?
Taruhusu kama kawaida.
Hautafunga disco ukiwa rais? Wewe ni mlokole.
Hapana. Hapana.
Utaruhusu ziendelee?
Taruhusu disco ziendelee.
Jamani, disco kwenda inafaa haifai? Haifai. Sasa unakuwa rais. Unaona ugumu wa wewe kuwa rais wa nchi eh? Halo. Mmeona ugumu? Tubakieni huku serikali za mitaa mwisho. Tubakieni huku huku. Nakwambia ukweli, tubakieni huku chini. Mimi nakwambia ukweli mwanangu. Ukiwa rais kuna vitu unavikuta pale vyote. Hiki, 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 hiki. Kuna wakati walikuwa wanamshambulia JK, wanamuona anaingia msikitini, anaingia kanisani. Ni rais, watu hawaelewi. Ah, kafiri yule, anaendaje kanisani? Ni rais. Amemshambulia bi mkubwa juzi, kaenda kwa papa kule. Kapewa sijui na zawadi sijui, kazungukwa na misaraba. Muislamu unazungukwa na misaraba. Rais yule lazima akutane na marais wenzie. Ni ngumu hii nchi kuwa na viongozi wa kilokole wa juu, ni ngumu. Kwa sababu hatujui Biblia, tumeifakamia tu, na kuna vitu tulivyo krem kwenye akili zetu kwamba ndio Biblia. Daudi alikuwa rais na alikuwa mfalme na alikuwa mtumishi wa Mungu. Siasa sio dhambi. Nataka mimi IPM kuwa na wanasiasa kwenye hii nyumba.
Amen.